Majina naitwa Badi Rasto, ni manager NMB tawi la UDOM. Tawi la UDOM liko mkoani Dodoma, na leo tupo kwenye kampeni yetu ya Bonge la Mpango, ambao Bonge la Mpango ni kampeni ya kuhamasisha uwekaji wa akiba kupitia akaunti ya NMB. Zawadi mbalimbali kwa wateja watakaokuwa na akiba katika akaunti zao zitatolewa. Hapa tunachomaanisha ni kwamba mteja yote anayefungua akaunti katika benki ya NMB na akawa na amana kuanzia 100,000 na kuendelea, tayari ameshaingia kwenye draw na anakuwa ni mshiriki sahihi wa kupata zawadi hizi. Na zawadi hizi tumegawa kwa makundi matatu, kwa maana kwamba tuna zawadi za kila wiki, tuna zawadi ya kila mwezi na tuna zawadi ile tunaita grand final, tumaanisha kwamba ile zawadi ya mwisho. Kwa hiyo kwa kila wiki tutakuwa na washindi 10 watakaojishindia shilingi 100,000 kila mshindi, huku washindi 9 wakijishindia kila mmoja kati ya friji, TV, mashine ya kufulia au jiko la gesi. Na kwa taarifa tu, mpaka sasa washindi 30 wameshashinda fedha taslim kiasi cha 100,000 kila mmoja. Lakini pia mpaka sasa tumeshapata washindi wa TV janja nchi 76 ambao wamepokea zawadi zao Oktoba 17 katika mkoa wa Morogoro. Lakini pia mpaka sasa vile vile tumepata washindi wa friji ambaye naye amepokea zawadi yake mkoani Morogoro tarehe 17. Kwa hizo ni zile zawadi ambazo tunafanya kila wiki. Kila mwezi kama ambavyo tumefanya leo, kila mwezi tunachokifanya ni tunapata washindi 4 ambao kila mshindi atajinyakulia milioni 5, atajinyakulia pawatila, toyo na simu janja. Nafikiri tumefanya na tulikuwa live na ndicho tulichokifanya. Lakini sasa katika ile grand final ambayo tunasema ni finali, katika ile finali tutakuwa na washindi 9 ambao watajinyakulia zawadi na vifaa mbalimbali ikiwemo pawatila. Washindi 10 pia watajinyakulia pikipiki za miguu na toyo. Lakini katika hii grand final sasa ndio pale tutampata ule mshindi wetu mkubwa ambaye atajinyakulia zawadi ya shilingi milioni 100. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba tunaendelea kuwakumbusha au kuwaalika wateja waendelee kufungua account NMB kwa wale ambao wana account na kuweka deposit zao. Lakini pia kuhamasisha wale ambao wamefungua account basi wajitahidi waendelee kuweka hela, kwa sababu anapokuwa na account kuanzia 100,000 na kuendelea anapata zawadi. Na hapa nikumbushe tu, tunaposema anapewa zawadi hatutoi kwenye amana zake. Sio labda akipata TV au akipata friji tunatenda kutoa hela kwenye akaunti zake. Hapana. Tunachokifanya, pamoja amana zako zinabakia pale pale na tunakupa zawadi. Kwa hiyo nikaribishe sana wananchi, watu wote, makundi tofauti tofauti. Tuna watoto, tuna akaunti za watoto, tuna akaunti za vijana, tuna akaunti za mwanachuo, tuna akaunti za biashara, tuna akaunti za kilimo. Na uzuri wa NMB tunasema kwa buku tu haachwi mtu. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 1,000 utaenda benki au utakutana na vijana wetu wa mauzo, watakufungulia account kwa shilingi 1,000, na unapoweka shilingi cha 100,000 unakuwa tayari umeshaingia kwenye kampeni ya Bonge la Mpango. Kwa hiyo niwakaribishe sana watu wote wa marika tofauti tofauti, wakaribie NMB, watembelee matawi yetu ya NMB na wafungue akaunti hizi. Kwa sisi tunasema NMB Bonge la Mpango, mchongo ndio huu, na tunamalizia kwa kusema NMB karibu yako. Kwa nini tumechagua zawadi hizi? Nafikiri tumetangaza zawadi ya aina 4 katika bahati nasibu ya leo. Zawadi ya kwanza ilikuwa ni fedha taslim milioni 5. Nafikiri sisi wote ni mashahidi jamani, bila hela maisha hayaendi. Kwa hiyo pesa ni kila kitu. Na kumbuka hata sisi hii promotion yetu tunafanya kwa watu wanaoweka pesa. Kwa moja tumechagua zawadi ya kwanza ya pesa kwa sababu ni hitaji la msingi la maisha yetu ya kila siku. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini zawadi ya pili tumesema pawatila. Tunajua kabisa pawatila hizi ni nyenzo za shambani. Kwa hiyo mkulima anapoenda shambani akiwa na nyenzo sahihi, hata production ya mazao yake pia anaongezeka. Kwa hiyo tunatamani kama mkulima alikuwa anapata gunia moja au gunia mbili, au wakati wa kusafirisha mazao yake anatumia labda punda kusafirisha, lakini tunapompa pawatila, kwanza moja itamsaidia katika ulimaji, anaweza akawa analima eneo kubwa kwenye kuvuna na hata kwenye kusafirisha.
Kwa hilo lingine. Lakini la tatu, zawadi tuliotoa hapa leo, tumetoa zawadi ya pikipiki au tunaweza tukaita bajaji. Na vitu tunajua bajaji pia ni sehemu ya kipato. Yaani mtu anapokuwa na bajaji akiweka barabarani anapata kipato, na anapopata kipato anaweza pia akaendelea tena kwenda kuweka benki na kuona kipato chake kile kinaendelea kuongezeka. Lakini zawadi nyingine tuliotoa ni smartphone. Jamani, sasa hivi simu ni kila kitu. Yaani bila simu, nafikiri hata sisi wenyewe tumekutanika hapa kwa sababu ya simu. Kwa hiyo simu na wakati mwingine smartphone sasa hivi ni biashara pia. Yaani unaweza ukafanya biashara zako kupitia simu ya mkononi. Kwa hiyo sisi, ndugu mtangazaji, tumechagua zawadi hizi kwa sababu ni zawadi ambazo zinaenda direct kwenye kipato cha mtumiaji. Kwa hiyo mtu anaposhinda, unapompa pesa, unapompa pawatila, unapompa pikipiki au pia unapompatia simu janja, unakuwa pia umemotivate na kuona kwamba anaweza akaendelea kufanya huduma hiyo. Swali la pili ni zawadi tulizozitoa leo. Leo tumepata washindi wanne ambao mshindi mmoja anapata shilingi milioni 5, mshindi mmoja anapata smartphone au simu janja na washindi wawili wanapata power tiller. Kwa leo tumepata jumla ya washindi wanne. Asante sana ndugu mtangazaji.